Kama hautaweza kusimamia muda, hutaweza kusimamia kitu kingine, kwa sababu kusimamia muda ndio foundation ya kila kitu. Ili uweze kuenenda na kufanya mambo mengi katika maisha yako, maana yake unatakiwa uweze kusimamia muda wako. Na tunapozungumzia kusimamia muda, tunazungumzia katika maana ya kuwa proactive, ku take action. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali inaonekana kwamba muda ni kitu adimu. Watu wengi wanaumia, wanaona kwamba siwezi kufanya kitu fulani kwa sababu muda umebana. Jana nakumbuka nilikuwa ofisi fulani, kwa hiyo tulikuwa tumekubaliana na mke wangu kwamba tutatoka wote tuje huko, tukawa tumeenda mjini. Mimi nikaenda kwenye ofisi fulani na mke wangu akaenda ofisini kwake, lakini ile kazi ikawa imenibana sana kiasi kwamba muda wangu ukawa naona kama hautoshi. Sasa imefika saa 11:15, mke wangu ananipigia anasema, sasa unakuja saa ngapi? Nikamwambia naomba niachie dakika kadhaa tena niendelee. Anasema si utafanya hiyo kesho? Yesu asifiwe. Hiyo si ufanye kesho. Nikamwambia sasa, lakini kuna mambo yamebakia hapo kidogo na namalizia. Naomba nipe kama dakika 15 nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Madakika yaliyopo katika siku moja yanaweza kuonekana kuwa ni mengi, lakini huwa yanakimbia sana. Na kufumba na kufumbua unakuta siku imeisha. Na kitu cha ajabu ni kwamba unakuta muda ulionao wewe na muda ambao ninao mimi ni moja. Saa 1 na dakika 60 kwako, saa 1 na dakika 60 kwangu. Lakini tofauti ni nini? Ni namna gani tunavyotumia muda wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni namna gani tunatumia muda wetu. Ukisoma tafsiri, yani definition ya muda katika dictionary ya Cambridge inasema is the part of existence that is measured in minutes, days, years. Yani ni uwepo, ni sehemu ya uwepo ambayo hupimwa katika dakika, siku na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu watu wengine huwa wanaonekana wamefanya mengi sana, na ilhali wengine wanaonekana wamefanya kidogo katika muda huo huo. Na sio kwa sababu wana muda mwingi au kuna muda mchache, ni kwa sababu ya ujuzi wao kutumia muda. Kwa hiyo hapa tunachotaka kuzungumzia ni ujuzi wa kutumia muda. Kwa hiyo namna gani ambavyo unatumia muda wako vizuri ndio itasababisha kuongezeka kwa uzalishaji wako, improvement katika kazi yako na mabadiliko chanya katika malengo yako ya kifedha. Wazungu wanasema kwamba time is money, yaani muda ni fedha. Na hatimaye kwa kutumia muda vizuri ndio mafanikio yataweza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtaalamu mmoja ambao tunamuita leadership guru, anaitwa Stephen Covey, ameandika kitabu ambacho kinaitwa Seven Habits of Highly Effective People. Ni kitabu ambacho unaweza kukipata online, uki Google utaipata The Seven Habits of Highly Effective People. Anazungumzia tabia 7 za watu ambao wanafanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaofanikiwa wanasema tabia kwanza ni be proactive, kwa maana kwamba uwe unachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata katika swala la kumanage time lazima ufanye kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na ili uweze kumiliki muda wako unatakiwa uwe na vitu vinne muhimu. Kitu cha kwanza ni desire. Uwe na tamanio la ndani la kutawala muda wako.
Ili uweze kufikia mafanikio ya juu. Kwa hiyo kila mtu awe na tamanio ndani ya moyo wake kwamba mimi ninataka kubadilika, nataka kutawala muda wangu. Na swala lingine la pili ambalo linatakiwa katika maisha yako ili uweze kumiliki muda wako, kuna kitu tunaita decisiveness. Make a clear decision. Fanya maamuzi ambayo ni sahihi, kwamba ninakwenda kufanya mazoea ya kusimamia muda wangu mpaka ijengeke kuwa na tabia, iwe ni tabia ndani mwangu. Unajua kitu unachofanya kila siku, ukipractice inakuwa tabia yako. Tabia hujengwa kwa repetition, kurudia. Hata dhambi haimkamati mtu siku moja tu. Atafanya siku ya kwanza, ataona kama ni raha fulani, atafanya tena siku ya pili. Baadaye inajengeka inakuwa tabia katika maisha yake. Na jambo la tatu, ili uweze kumiliki muda wako, unatakiwa uwe na determination, kukusudia. You must be willing to persist in the face of all temptation to the contrary until you have become an effective time manager. Lazima ifike mahali ukusudie kwamba mimi whatever comes in front of me it doesn't matter, kwamba kitu chochote kinachokuja mbele yangu ambacho kinanikatisha tamaa ili nisiweze kutekeleza kile ambacho ni nia ya moyo wangu, kwamba niwe na uwezo wa kumiliki muda, nitakipingana nacho tu, hatimaye kusudi liweze kutimilika katika maisha yangu.